Juzi kati, I think ilikuwa ni jana juzi, I'm not so sure, ulipost kwenye Instagram kuhusiana na unarudia dini yako ya zamani, kwa maana kwamba sasa hivi unaenda kuwa Mkristo tena. Before ulibadilisha dini, I think ilikuwa ni mambo yako yale ya ndoa na nini na nini na vitu kama hivyo.
Yeah.
Hii imetokana na nini sasa? Kwa sababu unaonekana like utaenda, utarudi, atajitokeza mtu mwingine tena utabadilisha dini na nini.
No, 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 no. Siwezi tena kuenda kule. I can't really keep up with the culture. Mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. No. With me, no. Big no. Mimi kama wewe ni mwanaume wangu, nataka uwe mwanaume wangu. Sio tena mimi that culture with me, that is not really, I don't believe in that kind of love. I believe like me and you, we love each other. Like it's just between me and you. Because when you define love, what is really love? Love is the when two people unite. I don't have this that in Swahili, but when people unite, when I decide like, you know what, me and you, in a couple, like we're going to be in love. I don't believe in a third party, like mtu mwingine sijui anaingia humo unampenda, like you can't really divide love. There's love ambayo ni ya mtoto na mtoto, mama na mtoto, baba na mtoto, ndugu na nini, but the love ambayo inahusisha feeling inakuwaga ni ya mtu mmoja tu. So that is the reason like huwa kuna, yani there's things ambazo I can't really keep up, and I'm a woman. Naona like the other side they belittle a woman. You understand? Kwa mwanamke you have no power to say anything. You have no power to voice your opinions. And with me na malezi niliyolelewa, I can even tell my dad, I'm not going to do that. That is not okay. Na akakuuliza, what do you think this is not okay? So nashauri tufanyeje? You can talk like that with your dad. Sasa inapokuja huku alafu unaona, "Ah, mbona hivi, like why sisikilizwi?" So naona I'm a feminist. I'm a diva, I'm a brand, and I got everything I want in this world. Why would I settle for less? So I want to have mtu ambaye tutaoana naye au kuwa na watoto awe mmoja. Yani wewe utakuwa mume wangu, baba watoto wangu, just you. I'll just fully be committed to you. Siamini kwenye you love me and you love someone else, you have sex with me and you have sex with someone else, whatever. Wanasema wanaume sio hawezi kuwa na mwanamke mmoja. But I believe kuna wanaume wakiamua na kuwa na mwanamke mmoja. I'm not a man. I wish I could be mwanaume nione how it feels. If I were a boy, actually ningejaribu kidogo. But again, it is not my thing. Na kama kitu sio changu, I don't like distractions. So sitaki nikae nione huyu kaniambia hivi, mwanaume kafanya, mwanaume kafanya hivi. No. Yani nataka tuongee mambo labda ya maana maana. Kila saa mapenzi, afu kila saa ni mapenzi ya creating drama and all those things. With Tanzanians, it's just boring. So sio vitu vyangu, lakini pia ni kweli nimerudi kwenye imani yangu ya kidini na ninasali right now, early in the morning, I pray in the middle of the night, navaa a cross, I do the rosary. I even have this. This is a gift though. So I'm like very comfortable and very happy. Lakini pia wewe mwenyewe ulisema upendezi kwa Muislamu, usibadilishe maiki. Ulisema tulienda, I went out for dinner, you said you don't look like hivyo. And then kuna mtu mwingine naye akawa nani, huyo mtu anaweza kawa the reason labda aliniambia sasa ukifa utaenda kuzikwa wapi? Nikamwambia labda Kisutu, labda wapi, peke yako. Kaambia what do you mean peke yangu? Si watu wanazikwa Kisutu. I mean peke yako, no, ndugu zako waliokufa wao ni nini? Yani nimekafikiria nikasema lakini this guy has a point. And then mimi nimezaliwa, no, it's not shemeji.
Ya, shemeji yangu eh?
Alafu mimi nimezaliwa kwenye familia ya Kikristo. Familia nimekulia kwenye Kristo, nimepata sijui ubarikiwa, nimepata nini nini from kwa sababu babu yangu alikuwa anafanya anasali kwa Anglikana. Baadaye nikaenda Roman Catholic because of my dad. So mi mwenyewe nikachagua kuwa Roman Catholic because my family pande uko huko upande wa baba. But nilifikiria tu vitu vingi kila siku anavyoniambia, au saa nyingine unajua when you pray, you pray for your own people. So yeye pia ni mmoja wa watu ambao wanawaombea because he's a good guy to me. Nikamwambia leo nimekuombea kwa imani yako, kwa imani yangu eh. Haya. Kwa hiyo wewe umemkana Yesu. So I thought about whatever he told me. Alafu yule ni mtu ambaye akiniambia kitu mimi namsikiliza kuliko anavyofikiria. So nikamsikiliza. Lakini pia mwenyewe I felt peace.
Nilivyokuwa narudi, kuna amani fulani nimeipata. There's this peace that naiona, there's like this light that naiona, there's me and you know. Apparently tomorrow I'm going to church on Sunday. I'm so excited going to church.
So ume
Janelle wana kanisa sijui nini. What is that that you invited for? Huh? Winners. I'm going there as well. And I'm a go. Yani me, hey, I'm a live my life, man. Yani narudi kanisani for good na nimempokea Bwana, sema Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu.
Okay.
And I am very real with that.
Okay.
I don't like going places ambayo mtu unakuja unaniambia vaa kilemba. Tena yani by force. Kuna mtu aliwahi kuniletea huu mtandio akanivalisha by force. I was like, hey, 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 please don't you dare touch me. Huyu mwanamke, just because I was naishi na hao watu, hakuwa na mamlaka kunigusa, sababu alikuwa amezoea kuniona kwenye TV, kwenye radio, like alipata wapi power ya kunifuata kunivalisha kilemba kwa sababu kuna wageni sio wamekuja. So that kind of culture is not my culture.
So you mean kwamba uligeukia upande ule sio kwa hiari yako?
I don't know, nyumbani kwetu na watu wengi wanasema sio kwa hiari yangu, na kiukweli inawezekana haikuwa kwa hiari yangu, kwa sababu even the things I did or decisions that back then I made haikuwa akili yangu, ilitumika nguvu ya ziada kutolewa huko. And mimi ndo nilisema staki, mimi ndo nilisema I ended all this mimi mwenyewe. So no matter mtu anasema nini, anasema nini, I made decisions.
Okay.
And from there I started to pray, to pray, to pray, because sometimes you just fight a spiritual battle. Ukimwelezea mtu wa kawaida hivi, haelewi. But Janelle Shahidi alikuwa anashuhudia hiyo spiritual battle. Ikinikosa mimi namfuata yeye because she's my best friend.
Ah, okay. Kwa mambo ya Kiswahili.
Iki sana sana mpaka this minute. Yani mpaka this minute saa nyingine namfuata hadi Martha kwa sababu she's always with me at home. Lakini mi kwa nini sasa hivi hainipati? Kwa sababu nilienda nyumbani kwetu Tanga, niliitwa rudi nyumbani. Nyumbani Tanga kule watu wapo, kazi zipo. Kuna watu waliniambia kama ni akili yako utarudi, kama si akili yako kutoka hapa shughuli imeisha. Na kweli nilipotoka pale ndo shughuli ilikuwa imeisha. I was more like awakening, nilikuwa kama nimeamshwa akili yangu yani. So I was like, is that even me? So I wanted to make decisions kwa wakati wangu. Mimi ni mtu ambaye huwa nafanya vitu kwa maamuzi yangu, so kwa sababu Mange kasema, jamii inasema, au fulani anasema, I don't live based on what people wanasema. As a matter of fact, I don't live through social media, especially Instagram, because people are saying this and that, so that eti mimi nikurupuke ni make decisions based on what they're writing on the comments. Man, I'm not dumb, you know? I'm not dumb, I'm well educated. So I do things on my way. Nikitulia mwenyewe sana nasema hapa naandika, hapa nafanya.
Okay.
Kwa hiyo sitaki kufanyishwa vitu kwa pressure. Nataka niwe na uhakika with what I want to do au how to do it. You understand? Mimi I'm too Western, man. I'm not Swahili type. You understand what I'm saying? So when it comes to me, my decisions based on me being too Western. Yani na kila kitu, mi kila kitu naweka kabisa, I have a target. This sikufanya nitafanya, sikufanya nitafanya, sikufanya nitafanya. That is what I do. I don't live life based on kesho tu nimekula nimelala. Kesho nimesikia tu hapo sijui ni rafiki yangu sijui mdogo wangu ule DJ Aflex kaniambia hivyo ndo nifanye hivyo anavyosema Aflex. Nitamsikiliza lakini nitafanya kwa wakati wangu.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.